Na hii nchi hii
Mm.
kama mtu unaweza kustable kukaa hapa, ni nchi yoyote, hata kana kwenye juu kwenye maskimo zote ataweza kuishi.
Mm. Ah, ataishi. Mm. Kuweza kukaa hapa.
Wameenda pale au Mombasa, sema mama disco ni una
Mm.
hapa 3 kilomita
Ndio maana
Saudia hii inabadilisha watu.
ndio hapa.
Eh?
Yes.
Zaidi tayari.
Istiraha uliwahi? Ni istiraha karibu na masjidi huyo opposite side.
Ah,
Sio juu. Nenda mpaka pata roundabout. Uko mbele mbele huko. Roundabout.
sasa ukimwangalia Mombasa hawezi kucheza.
Utapiga right.
Mm?
Wenda ukishapiga right.
Mm.
Wenda kidogo mpaka uangalie on your left utapata matambo mbele kidogo, barabara mbele kidogo.
Unajua umri. Mm. Mm.
Utaona junction, utaingia nao
Mgaji wa wapi?
Mkono wa left. Hapo hapo kwenye roundabout kuna matambo lakini mbele kabisa kuna matambo
Sasa kama wewe watu mkaa mtu unafanya nini watu
Ah.
nyingine.
Eh? Yale mambo ya ovyo ovyo kule mtu unafanya.
Leteni mmoja bwana. Ndio tupate chambo jamani.
Alafu unaumia tu.
Mm.
Okay.
Kitu
Mbele kidogo tu. Si mbali sana. Mbele kidogo tu waingia nao kuna junction hapo. Waingia nao left.
Sasa bora kama hivi mtu mnakuja na nini unakutana na jamaa kidogo akili yako na kuna mtu mwingine ambaye
Alafu mbele kidogo wana hiyo istiraha
Lazima au kwa sababu politics alone
alafu ina kama ile gari
Mm.
ile problem ni pale unapoishi wewe
Mm.
Unaona utaona matrela mbele kidogo kama moja la rangi ya blue ile
katika room
Mm.
mnadimaki.
Mm.
Ilikuwa wanasimama, sio tuondoka wapi.
mpaka una roho ngumu sana.
Alafu
Mm.
wewe za karne naona ile mbele kidogo wana junction.
Ile internet.
Ndio karne.
Kwa nini unataka kwa mwezi?
Naona ile.
Sababu unaingia unaangalia ule Odinga Raila leo wanazungumza nini eh?
Mm.
Pita.
Vita kura eh?
Pita kidogo. Kuna barabara ni
Kwanza mwambie.
wana mbele kabisa kuna matrela, kuna moja kama la blue kwa lisimama.
Hapa ukianza wasiwasi ndio unakuwa zaidi kwa sababu alone kule Tanzania, Kenya
Mbele kabisa. Ile liko mbele kabisa ndio.
Mm.
Ushaingia left. Basi mbele kidogo tu 100 meters utaona nini.
unaweza kumwambia mimi nasikia hivi, nasikia jamaa bwana wachana hivyo eh?
Hiyo istiraha.
Mm.
Hapo huna mahali
Istiraha nahala sijui nahala.
Mm. Ndio.
sasa ni kitu.
Ile andika namba ya simu. Iko upande wa right. Mlango wa kwanza wacha, mlango wa pili.
Sasa hawa hapa wanaocheza mpira hapa,
Mm.
kwenda kumwambia mtu yoyote anaenda pale Tononoka tu Mombasa pale mpira cheza kidogo cheze, hawezi.
Mm. Mm.
Kaangalia wale watu wanakwenda mbio kule, hawezi,
Mm. Mm.
Haina panorama.
sababu hapa na wiki mara moja na geni na chakula cha hivi
Haina panorama.
Safari hii tumewakumbuka bwana.
Eh?
Ala.
Eh.
Yes.
Sawa sawa.
Sije mkalia ngoa mkasema tunaona za Kenya tu bwana. Sasa mmekubali kuwa ndugu zetu bwana.
Sawa sawa. Eh, tokea hapo.
Ah.
Mm.
Ziko mbili tu.
Sawa sawa.
You are able.
lugha moja nini moja.
Naam.
Mm.
Sema.
Tanzania,
Watu naelewana.
Eh?
Dar es Salaam
Kawa jamaa.
Mm.
Shawatilia ocha safu wote hao.
Tatia.
na Uganda.
Watuombee tu sasa leo.
Hala.
Kama Uganda si sana.
Tumetia. Iko na shukran.
Lakini sana ishikilia Tanzania, Kenya na Zanzibar.
Mm. Mm. Zanzibar.
Zanzibar
Mm.
Baghazal.
hivi
Mimi mke wangu mamake ni mtu wa Mombasa. Mm. Babake wa Tanzania.
Eh, watoto.
Yoona zamani walikuwa wakicheza mpira
Mm.
Baghazal hatukuwabagua bwana.
baina ya Kenya na
Kwa roho safi.
Uganda, Kenya na Tanzania,
Eh.
Mm.
wakija kina Aluali pale kina
Unasikia? Unasikiaje?
Alafu uisome.
Kibadeni
Unajua Kibadeni kuta.
Eh.
Mtu mzima sasa hivi. Ukimwona kile kitoto sio huko.
Kibadeni alifundisha mpira kutoka hapa
Kabla ya kumtoka Mm.
hapa mpaka goli,
Mm. Mm. Kwa zamani walikuwa na nguvu, watu wa zamani walikuwa na nguvu.
anashika mpira hivi anavunja kiuno.
Sio andika na email yako ni kama account tu.
Mm. Hata mwingine alikuwa anaitwa Kajole.
Au Kajole basi, sio Kibadeni, Kajole
Eh, huyo Kajole.
Extra storage.
Paluke.
pale
Sio Mchagala. Mguu wake mmoja ulikuwa kama alikuwa na kama na tende hivi alikuwa haya.
Kajole wale wakicheza mpira siku lipo walikuwa wanacheza mpira
Yaani bila kuzitoa kwenye simu, wazitoa pale.
Mm.
Alafu advantage yake unaweza fungua mahali popote.
uwanjani kina Kibadeni
Kwenda kwenye
Ali.
kule Mombasa Alwali
weka picha zako pale.
anatetea klabu ya anacheza national team
Sasa wewe mwenyewe utakufungua mpaka kufungua na pin number.
Mm.
Kwanza ufungua email namba
Dubai, mtoto wake Alwali
Mm.
yako.
anaitwa
Oi.
Haidar Alwali huko vijiji ile Timu ya Umar akubadilisha hayupo, lakini mtoto wake anachezea national team.
Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo Kibadeni mpira.
Alafu watu wa zamani walikuwa na nguvu.
Kwa nguvu.
Alafu walikuwa na maumbile makubwa. Wewe angalia wachezaji wa sasa hivi, watoto watoto tu.
No.
Mchezaji wa zamani ukimwona unamwona mtu ana nguvu kweli. Kama kina Kajole, kina Sabu. Oh.
Nani mambo anasema
Omar Maalim.
alikuwa akiruka sana. Alikuwa akichezea Young African.
Ukiwa na pisi nyumbani ndio Dropbox iweke pale.
Kisha zikatoka na mseto nani nani, lakini yeye
Sasa watu Nenda popote, si lazima sema. Picha zako ziko.
alikuwa ni goli wa Young African.
Picha zako ziko, hata document zako pia ziko.
Alikuwa
Kwa nini babangu?
Nickname vile
Sisi dance tunaanza bado jamaa sio?
tano tano ya Lo Union.
Sasa huko nini?
Au Bernard Madale.
Kiba
Imebidi jana niahirishe bana. Usiniambia bana
Kibadeni Simba.
Kibade.
Ni wewe mwenyewe.
kadi juu yako, kadi juu yako.
Yuko goalkeeper yeye. Maarufu.
Mm. Kwenye miaka gani ilikuwa hiyo?
Mwaka 1978.
Inshallah roho zikiwa hai mwezi wa 7 bwana. Mimi sikwambia habari hiyo ni bwaga bwana.
Hii pia ninakumbuka.
Ile basi sawa. Nakwambia mwezi wa 7 inshallah Yahya.
Nani
Kadi juu yangu, tikiti juu yako.
alikuwa na tabu sana. Kulikuwa kuna player ni jina hilo hilo na goalkeeper ni jina hilo hilo.
Ushaipata lakini. Maana huko madaris. Alafu anaambia ndio kuna chai.
Alikuwa Simba.
Kuna jina alikuwa goalkeeper.
Sasa ndio nakuonesha mimi.
Haya, mwangalie nani yule Baba Yusuf
Tukwenda.
Alikuwa anashika national team na anashika na Young
yule?
Inshallah itaonekana pale.
Africa. So aliingia final Young African na Lo Union. Young African kutoka Mombasa.
Nikikwambia wewe utaamini. Huyu anakuambia vile vita vya mwanzo vile 1917 vile, yeye ndio kipindi alikuwa na miaka 8 au 7 na anatembea mpaka kesho. Tuko naye kazini.
Mshauri ni
Msudani. Anakuambia mwaka 1930 yeye ana miaka 27, mimi ndo babangu mzazi ndo anazaliwa. Na ashafariki sasa hivi 1930.
Yeye ndio kuna wengine bana
sasa miaka 90 90 na bado wanamenyuri gaba sasa.
bado.
Wanamenyuri gaba.
Alikuwa dereva sasa hivi yuko nani mambo ya masuala ya
Wanamenyuri gaba. Maana
Wengine wakishafika 40 ushajiona mzee.
Wewe kule kwetu sasa hivi Kenya tunasema ukimkuta mtu ambaye ana miaka 40 na kitu.
Sasa hivi washajua kule wanani Waislamu wengi wamenani wamestuka sasa. Ndio wanasemaje sasa hivi? Wanasema kuna udini, lakini kipindi kile Waislamu walipokuwa wamezubaa piga piga maulidi na kusoma zikiri zile, hawakuzungumza hivi.
Sheikh Saleh.
Lakini unashajua sasa hivi watu wanakuja mbio na
Nikiingia katika YouTube tu naona jamaa sio kitu cha Nyerere.
Lanatullah.
Mwisho mwisho yule alisema Nyerere alimpigia babake simu akamwambia bwana mkono wako vipi wangu msikiti mkubwa kwa Tanzania. Mwisho mwisho alipojiona hali yake tabani Nyerere alimpigia simu Mwenyezi Mungu. Bwana niko wangu mwambia njoo bwana ujenge msikiti wangu. Kitu kwa Waislamu
Yule alikuwa anatuumiza nani chini chini pasipo kujua.
chini.
Yaani mtu una busara kweli unajua kama mtu anatuumiza. Lakini wale wengi wenyewe walikuwa wanamuita baba taifa. Nani yule nani Kikwete anasema wewe si baba taifa, huyu baba kanisa.
CCM.
Nasema zamani kama alikuwa anasema wakati mmoja mtu kumsalimia salamu alaykum, anasema hamna salamu alaykum bwana hapa ukimwona nani hapa ni kazi ya tano tu. Wenyewe na msemo wao walikuwa wanazungumza hapo, baadaye mtu anakujibu kazi ya tano.
Alikuwa siasa yake yule alifeli. Alifeli kwa kufanyika. Alikuwa
Mtu alikuwa anajiweza.
lazima ushiriki.
Ile siasa ilikuwa sio mbaya, tena nataka mtu kwanza mtu uwe wa sawa sawa ujiweze.
Tulikuwa tunafanya kazi kwa Raja kama 1986 wakati kwenda vacation watu mnazi fanya pale kwa sasa simta kuna akaanza kutikisa hotel bed lunch sitting room pale namwona sabuni vijembe, sabuni vijembe wala kutoka nje. Yule girlfriend kaondoka, hatunui sabuni, hatunui vijembe. Kulikuwa kudai sana siasa kujitegemea
Hapo alimkosa kosa kumpindua zile mara mbili ndo akaamua bora yule hakutaka kuondoka mwenyewe kihivi. Wamemkosa kumpindua zile mara mbili mara tatu.
lakini mambo rushwa ikataa
Na ipo. Hata kirusha na ipo. Hataki na inafanyika.